Mimi nachotaka kujua, kumetoka gumzo kubwa sana kwenye ile picha ambayo anaonekana Wema mtandaoni. Watu wanasema vipi baba, tayari Wema ni mjamzito?
Chaipi?
Kwa nguvu na muda.
Yaani ni kwamba Wema kaposti picha amebeba mtoto mchanga akisema nilitamani nikimbie naye, na akionyesha pia hamu yake na yeye kupata mtoto.
Ndio. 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 Ndio.
Alafu kwa upande huu wa Whozu ameweka posti kwamba leo kwenye jahazi nitasema ukweli.
Kweli.
Kwa watu wakaviunganisha.
Wakaunganisha doti pale.
Ehe, kwamba pengine kuna swala la mtu amepata ujauzito.
Labda niongee ukweli, na nadhani hii Chimama utanisamee, lakini ni vizuri pia tukaweka watu wazi, watu pia nao wafahamu. Kipindi cha nyuma nikiongelea, huu ni mwezi wa 12 tayari. Kipindi cha nyuma kwenye mwezi wa saba, mwezi wa saba wa nane katikati hapo, nilikuwa tayari na mahusiano na Wema. Kwa tushaanza mahusiano na tunapendana sana. Yaani ni wapenzi ile kindakindaki. Kipindi tupo kwenye mahusiano kwenye miezi hiyo, kwa bahati nzuri Wema alibahatika kupata mimba.
Eh?
Alibahatika kubeba mimba na ilikuwa ya kwangu, ndio ya kwangu mimi.
Hiyo yako sasa ya nani?
Alibahatika kubeba. Sasa atabeba mimba ya nani?
Ndo tumeulizwa kwa sababu mwenyewe ulikuwa umeliacha kidogo juu juu hapa.
Alibahatika kubeba mimba yangu mwezi wa 8.
Ndio umalizie hivi sasa.
Alibahatika kubeba mimba yangu, na kipindi hicho alikuwa anafanya kazi zake, ana project zake, anaendelea na project zake. Alivyoenda kwenye project zake akarudi na nyumbani, tukawa tunaendelea kuilea mimba. Ilipofika miezi miwili kwenda miezi mitatu nadhani, tulitokea mtafaruku kati yangu mimi na yeye wa kutaka kuachana kabisa.
I say
Tuligombana sana, ni mambo ya mapenzi, mambo ya wivu. Sasa mimi ndo nilikuwa mkosaji mkubwa nadhani kwenye upande wa kutokusikiliza, kutokupokea, kwa sababu nafikiri nilikasirika sana kitendo alichokuwa amefanya. Nilishindwa kumuelewa, nilishindwa kumsikiliza, na nilitamani kwamba tuishie hapa. Kama ni mahusiano, kila mtu aendelee na mambo yake.
Kilikuwa nini sababu?
Ilikuwa ni mambo nishasema ni sababu za mapenzi, sababu za mapenzi ndani yake huko.
wivu.
Lakini sasa mimi sikujua kwamba ile italeta affect kubwa kwenye hali ambayo yeye alikuwa nayo. Unanielewa sijui. Yaani
Njoo ofisini, njoo, njoo.
ugomvi wetu, hasira zangu mimi za kutokuwa mpole, za kutokuwa gentleman na kumsikiliza na kusamehe, kwa sababu nilikuwa nashindwa kumsamehe kwa sababu nilikuwa ninaumia sana na nampenda sana, kwa naona amenikosea sana.
Ndio.
Kwa hiyo sikuwa sitaki kumsikiliza, nilikuwa sitaki kumsikiliza kwa lolote. Kumbe ndo nilikuwa nakosea. Yeye alikuwa anaendelea kupata stress. Alikuwa ananiambia nisamehe, ninaomba unisamehe kwa sababu, alafu pia angalia na hali yangu mimi niliyokuwa niko nayo, ni vyema tukasameheana, mimi maisha tu mengine yakaendelea. Mwenzenu mimi najifanya sitaki kusamehe, najifanya na hasira zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo ikafika asubuhi katika hizo siku zetu ambazo tulikuwa tuna ugomvi, basi watu waliokuwa nao wakanipa taarifa, wakaniambia kwamba mimba imeharibika, amepata miscarriage.
Miscarriage.
Yeye mwenyewe akanitumia message, haya ndio ulichokuwa unakitaka hichi, si ndio? Unaona raha, si ndio? Nilisikia kuchanganyikiwa. Alilia sana, yani tulitumia zaidi ya siku 4 sijui 3. Nikaanza kujiuliza sasa, kwa nini mimi sikumsamehe? Sawa nina hasira, lakini kwa nini sikumsamehe tu siku ile ile mambo yangeisha tu pale, tungeendelea na mambo mengine. Nikaanza kujuta sasa, naanza kujiona mjinga. Yaani kujifanya na hasira, kujifanya kwamba eti sitaki kumsikiza, sitaki kumsamehe. Nikasababisha mambo mengine yakawa makubwa, nikamkosesha raha, akaumwa tena upya. Kwa hiyo nadhani yeye kupata hizo miscarriage hii ya sasa hivi Mimi ndo nilikuwa mpumbavu kwa sababu
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kwa kipindi kifupi tu cha mahusiano yenu akapata ujauzito ambao ulikuwa ndo ukatoka. Huu ujauzito wakati unaingia mlikuwa mmepanga au mlikuwa
wala tulikuwa hatujui. Tumeingia tu kwenye mahusiano, akadaka ujauzito. Lakini ndio hivyo sasa, kwenye maisha ya kimahusiano na nini, unajua mtu akiwa kwenye mahusiano, mwanamke akiwa kwenye mahusiano au akiwa na mimba, ukianza kumsumbua, mpa stress na nini,
Hasa kwa nyakati hizi
anakuwa lazima kuna mawili, inaweza ikatoka akaharibika na nini, sijui unanielewa, hata ukimpiga. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nimekosea. Yaani mimi ni mtu ambaye angeniambia bana tusameheane tuendelee na nilitakiwa nielewe pale pale kutokana na hali yake ile aliyokuwa nayo.
itakuwa uelewe.
Sasa nilichokosea sikuelewa, niliendelea kuwa na hasira. Kwa hiyo yeye akawa analia, yaani muda ule analia huku bado ni anaumwa.
Yes. Eba, mwaka jana umeikamata hiyo?
Bwana kapteni.
Iweke kwenye post hiyo. Ndio.
Tena nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja wakati nikisikiliza maelezo ya Whozu. Whozu bwana, mdogo wako anaonekana mtu wakavu sana huyu. Mzee wa kuloweka.
Bwana Whozu. Sasa Whozu sasa hivi ni mfanyabiashara, performing and recording artist au comedian, kwa sababu nimeona vyote ukivifanya tena kwa ubora wa hali ya juu sana.
Ndio.
Mimi sijui nijiweke kwenye kundi gani, lakini na huwa najisemaga mimi ni entertainer, na vitu vyote huwa nimepewa na Mwenyezi Mungu na vipaji vyote kama hivyo ulivyosema.
Entertainer.
Kwa hiyo kwa sasa focus yangu ipo kwenye muziki wangu, biashara yangu ya muziki, na nafikiri mwezi wa kwanza mwishoni nitaenda kuachia albamu yangu. Kwa hiyo nipo kwenye kukimbizana na kumaliza album na kufanya project zote ambazo zinahusiana na album.
Zile idea za performance zile cutthroat kabisa, unazipata wapi? Mnakaa mnafanya au inakuwaje?
Sasa hiyo ndo creativity ya mimi ambayo nipo hivyo. Na nikishindwa, nikiona kabisa sipati, naomba kwa watu, nauliza kwa wazazi, kwa familia. Hata kwa wewe unaweza nikakaa hivi unaona mimi ni perform vipi, nipandeje. Huwa napenda kushirikisha, kupokea na kusikiliza pia. So mimi sio mjuaji sana. Kwa hiyo nikiambia bwana hivi, kwa nini usipande kwa staili hii? Anaona kama ni kitu naenda kukiangalia, nikiona kama ninafanya kazi naichukua napanda.
Tutegemee style yote ya uingiaji ya tofauti kabisa kesho kwenye Fiesta hapa Leaders,
Kama kawaida, ndio maana weka maneno.
au sio?
Lakini niwaombe mashabiki wasinile kunichukia huko mashabiki wa.
Basi
Mimi nimeongea ukweli kwa sababu kulikuwa ni kitu kinaniuma hicho
kwa nini?
Kuhusu ulivyosema hii swala lilomtokea Wema.
nilichokisema, yani nilikosea kwa sababu mimi ndio nilikuwa na makosa ya kutokusamehe. Sijui umenielewa, lakini wanisamehe pia na
Sasa hali hiyo ilipotokea na Wema akajua kabisa kwamba huyu bwana ameshindwa kunisamehe, nimesononeka mpaka amepata
yani muda huu anapata miscarriage hapa, anachat na mimi ananiambia ni
yeye sasa ameweza kusamehe na kwamba mko sawa sawa.
Wema ana roho nzuri sana. Yani yule ni TZ,
Amesamehe, soro yake nzuri.
wanavyosema TZ sweetheart, yule ni TZ sweetheart ndo absolute kabisa. Mimi alinisamehe na mimi pale pale nilibidi tu nilianza kuumia mimi. Yani mpira kama ulinigeukia.
Bwana.
Kwa hiyo ni tukasameheana, mambo ya maisha yakaendelea. Kwa hiyo inshallah.